Huu chama chetu ambacho sasa kina wanachama wapatao takriban milioni 12 kina jukumu la kuhakikisha kwamba kinakuwa ndiyo sauti ya Watanzania na kinashiriki moja kwa moja katika kuhamasisha maendeleo ya nchi yetu sambamba na kusimamia serikali. Katika kutimiza wajibu huu, tunatakiwa kufahamu njia bora za mawasiliano ili tuwe kiungo baina ya wanachama wetu na vyombo vya serikali vilivyo karibu nao. Na hapa naomba nitoe angalizo kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zetu mbalimbali kuacha kuwa sehemu ya kutengeneza migogoro baina ya watendaji wa serikali na wananchi, bali tuwe daraja la kuwasaidia wananchi wa maeneo yetu kupata huduma wanazostahiki. Mwezi Oktoba mwaka jana, nchi yetu ilifanya uchaguzi mkuu. Katika uchaguzi huo, Watanzania walituamini tena kutupa dhamana ya kuendelea kuliongoza taifa. Baada ya uchaguzi kumalizika, sasa ni jukumu letu kuhakikisha yale tuliyoyaahidi kwa wananchi kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 tunayatekeleza. Hivyo basi, kila mwana CCM anao wajibu wa kuhakikisha anasimamia serikali ili itekeleze ahadi tulizozitoa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Niwaombe ndugu zangu wana CCM kuhakikisha ilani tuliyoinadi inatekelezwa kwenye maeneo yetu. Sisi ndio tulipewa dhamana na wananchi, hivyo tunao wajibu wa kuhakikisha serikali inatekeleza ahadi tulizozitoa. Na katika hilo nawaomba wana CCM tukumbuke kuwa ushindi kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 utaletwa kwa namna tutakavyotekeleza ilani tuliyoinadi kwa Watanzania. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu na wageni waalikwa, kwa mara nyingine tena nawashukuru wanachama wote wa CCM, viongozi wa ngazi mbalimbali katika chama chetu, marafiki na mapenzi wa chama chetu kote duniani. Natambua tukio hili la leo limeangaliwa dunia nzima na wote ambao wamekuwa wakitunga mkono nyakati zote. Nitasimamia maadili, kanuni na taratibu za chama ili kujenga chama chenye nidhamu na chenye wanachama wanaotambua wajibu wao kwa chama na kwa taifa lao. Tutahakikisha tunaendelea na mfumo thabiti ulio wazi na wenye kutoa haki katika michakato ya chaguzi zetu za ndani pamoja zile za kuwapata wakilishi katika nafasi za dola. Kwa kuwa chama chetu ni mzazi wa vyama vingine vya siasa, na nafurahi watoto wetu wako hapa. Tutaongeza wigo wa mafunzo kwa makada wetu ili waweze kukijenga chama ndani ya chama na nje kwa umma, waweze kujipanga vyema kushiriki siasa zenye tija na zenye kuasisi maendeleo endelevu ya taifa letu na kuhamasisha siasa za kistaarabu zenye kujenga umoja wa kitaifa badala ya kujigawa kwenye makundi yanayoleta mfarakano na kukihujumu chama chetu. Tutaongeza matumizi ya TEHAMA katika kutunza kumbukumbu na utoaji wa taarifa kwa wanachama wetu na kuhakikisha chama kinawafikia wananchi wakati wote. Ndugu zangu, nafahamu kuwa nachukua jukumu hili la kukiongoza chama hiki kikiwa kinakabiliwa na baadhi ya changamoto. Changamoto hizo ni uhaba wa vitendea kazi. Kwa mfano, nafahamu kuwa kwenye baadhi ya mikoa na wilaya viongozi hawana vyombo vya usafiri, jambo ambalo linadumaza au kufifisha shughuli za chama Ndani ya chama na nje ya chama, na pia kushindwa kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya ilani ya uchaguzi. Changamoto nyingine ni maslahi duni kwa watumishi wa chama. CCM oye! Na vile vile nafahamu kuwa kuna malimbikizo ya madai ya stahiki zikiwemo za uhamisho, malimbikizo ya madai ya stahiki za uhamisho na kustaafu. Pamoja na hizo, kuna changamoto ambazo ufumbuzi wake ni kukaa kama chama, kujitathmini na tujirekebishe ili tuweze kuimarisha itikadi na imani yetu. Nataka nitumie fursa hii kuahidi kuwa nitashirikiana na nyinyi katika kuzitatua au kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo nilizozitaja na ambazo sikuzitaja.